Na safari hii tutaomba. Tutaomba kwa wale wote ambao wanaota ndoto mbaya, ili Mungu afute hizo ndoto kwenye kichwa chako, aweke vizuri ubongo wako. Haujakaa sawa. Wewe kama kila siku wewe ni kuweweseka usiku kila wakati, ni maruerue kila wakati. Tena wengine kuweweseka kwenu ni kubaya, yaani unakuwa katili mpaka usingizi unatwanga wenzako mangumi. Hujasikia vitoto? Maana maisha yetu sisi ya kubanana. Kitanda kimoja unapanga watoto kama samaki ziko kwenye kichanja. Sasa kamoja kakiota vibaya kanatwangana ngumi, kanaanza kutwanga wenzake. Mama amenipiga! Mwenzake anakoroma. Unamuuliza kupiga nani, mbona huyu kakoroma? Sasa hivyo hivyo amenipiga hivyo hivyo. Kumbe ni mkorofi mpaka kwenye ndoto. Amen. Muulize jirani yako, unaota ndoto gani? Akikusimulia muongo, kwani anaziona? Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, haleluya. Wangapi wananielewa nachokisema hapa? Unanielewa? Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo kesho tutasema kidogo mambo ya familia ili uone raha ya kukaa pamoja na Yesu. Kwa sababu wengine sio kwamba mmeolewa, nitaongea vizuri kesho, sio kwamba mmeoa, ila wengi mnaishi jela. Na hata hivi natamani mkutano usiishe, usirudishwe kwenye gereza lako. Maana kule nyumbani ni gereza. Kamama kalivyo na mdomo, baba huna hamu. Kamama kalivyo kakorofi, mama babu nasema jamani, mhubiri si uendelee mpaka saa 4. Uende ukapambane na mzigo wako. Unataka kuhamia hapa, sisi ndo tuliokubebea. Ulibeba mwenyewe wako kavuvuzela, ukatafuta na mshenga, wakala na kuku, ukapeleka na ng'ombe, kumbe unajitwalia msara. Kapambane nao. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, kuna watu wanasema mimi mke wangu amenikosea, mimi namfukuza. Umfukuze wapi? Umwachie nani huo mzigo? Uliuchukua mwenyewe. Pambana nao. Pambana nao. Amen. Mimi ningekuwa na uwezo dunia hii, kila nyumba ningehakikisha imejengewa fensi ya chuma, halafu na wafungia humo ndani. Hamuna kuachana, hamuna kutengana. Na waletea msosi tu. Siku ya kutoka mnapelekwa na polisi, msije mkaachana njiani. Mnaenda wapi? Sokoni na ulinzi. Mkifika sokoni mnarudi nyumbani. Maana kuna watu kazi yao ni kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Unamwacha nani matatizo hayo? Huyu mwanaume amenishinda, nataka nimwache, alafu aje aoe mwingine apambane naye. Ulichagua wewe huo mzigo wa kwako mpaka kufa. Mwanaume amenigeuza mimi target la mazoezi ni bondia. Si ulimchagua mwenyewe bondia? Pambana naye. Amen. Haleluya. Lakini tutayaona vizuri kesho. Kwa hiyo kesho usikose. Nataka niseme na mambo ya familia, maana wako watu wanateseka, hawana mdomo wa kusemea, hawana mdomo wa kusema. Sasa kesho hakikisha mama mume wako na mbembeleza, ikiwezekana mkodishie na bodaboda kesho aje hapa ninyoshe kichwa chake ili kikae sawa. Unajua bora ulipe bodaboda shilingi 3,000 ulete huyo mume ni munyoshe, kuliko mateso nayo yapata mpaka leo. Saa nyingine sio kosa lake, hajawahi kukutana na nondo za kina Mgogo. Angekutana na nondo zetu zingemunyosha, ajue mwanaume anapaswa kuishije, ajue mama anapaswa kuishije, ajue kijana anapaswa kuishije. Tunataka kesho tunyoshane, na tukiona haitoshi tunakata rufaa mpaka Jumamosi. Tutaendelea tena kunyoshana hapa. Amen. Maana saa nyingine tumewahubiria, mmekubali kweli, mnakuja mbele, tunaongoza sala ya toba. Mkifika nyumbani mnaishi maisha ya ajabu. Ndio maana ukifuatilia wewe angalia, hata watu tunaoombea hapa sala ya toba ni wale tuliowaombea mwaka juzi. Sasa na sisi tunachoka.
Kumbe shida watu hawajatengenezwa kwenye fikra. Fikra zao bado zinaishi kizamani. Fikra zao bado hazijapona. Sasa wewe fikiria mwanaume mzima anasila chakula. Hivi kweli akili ziko sawa kweli? Wa baba, haleluya. Punga mikono wa baba. Usiyepunga sio kama tunakushangaa, sio kila anayevaa suruali ni mwanaume. Sasa baba, unavyojiona akili zako zina akili kweli? Unaanzaje unasila chakula nyumbani kweli? Mwanaume unasiri, unaenda kulala. Na bahati mbaya unakuta wengine wameona pipa na mfuniko. Yaani baba kichwa ngumu, mama ndio balaa. Sasa baba kizira kama mama nako kanasema unazira, unazira na mimi siri. Yaani mama wewe acha usezeta. Yaani wewe uteseke na moto, ungue vitunguu vikukumbushia mpaka babu zako waliokufa zamani, umelia machozi, umeteseka na moto, umepika chakula. Kitu halijashiriki kupika, halijashiriki kuungua moto, kuungua mafuta, moshi. Umeletea chakula linazira na wewe unasema nazira. Unaziraje? Mwambie baba, huli leo. Okay. Mimi ngoja nile, ila kwa kuwa wewe umeenda kulala, chakula hakitashuka, na maana mimi najisikia raha kula huku na kuangalia. Kwa hiyo leo napakua naenda kulia huko huko. Ukifika pale chumbani mwambie sogea huko, mimi nataka kula hapa. Ili na chakula kimunukie hapo hapo, usiamekataa kula. Tena hata kama unakula kistaarabu, siku hiyo kula kishamba, tafuna kabisa mwa, mwa. Useme yani nyama ya leo iko vizuri. Yani chakula cha leo mwa, mwa. Si ameamua kusira, mkomoe. Hasa na wewe unasira tena, alafu mnakiaza chakula mezani, anakuja paka alikotokea anasema Mungu mwenye neema kubwa na ndogo ndogo, nilikuwa natafuta panya hawapatikani, kumbe kuna chakula watu wamekizira hapa. Anakula. Hasa mmetafuta chakula sio cha kwenu, kumbe cha paka.